Kitendawili haka kwa watu kupoteza hiyo falsafa ya kutumia vibaya misamaha ya nini? Ya serikali. Lakini kumbe serikali ina nia njema kwamba mzee huyo asiye na uwezo atibiwe bure, mtoto chini ya miaka 5 atibiwe bure, wajawazito hawa na wao wapewe kipaumbele ili tupunguze vifo vya mama na mtoto. Lakini naye mjamzito naye akaambia, bwana, hebu changia basi vifaa tu kwa ajili yako mwenyewe. Tumeishiwa hapa, watu simu kwa mkuu wa mkoa. Eti wajawazito siku hizi tunatoza. Mimi nidhani waanze kuuliza, nilistahili kubeba mimba? Ndio jambo la msingi hili. Kwa sababu kujifungua ukiwa na kitu tumboni lazima kitoke sasa. Sasa tunajifunguaje? Sasa ni kukaa tu kwa pamoja huko hospitalini. Nadhani RMO yupo hapa. RMO nadhani yupo. Nadhani unaelewa hii ninalolisema. Kuna gharama kubwa sana za uendeshaji. Lakini pale serikali inapoamua kufanya vitu vya msingi, tusilete tena mizaha kwenye zile exemption ambazo watu wanaweza kupata. Mwingine kule Mbeya watu walikuwa wanalalamika, niliona kule. Sisi tunawekaje mochwari 20,000 kwa siku? Mkuu, haiwezekani. Hii ni nchi yetu. Nikasema sikilizeni. Kwa nini msitusaidie kwenye nyumba yako ya vyumba vinne kimoja kitenge kuwa mochwari ya familia? Ndio. Ili tupunguze maneno. Kwa hiyo nikijibu hivi watu wanasema huyu bwana mdogo jeuri. Sio jeuri.